Ndani ya ni ile siku tu ambayo unapaswa kukubaliana na kilichotokea, kwa sababu hata ukipinga hamna kitakachobadilika. Lakini ni kati ya zile siku ambazo utakuwa umepoteza huku una manunguniko mengi zaidi kuliko kuridhika kwa namna ulivyopoteza. Na sio tu wao, lakini basically hata Simba wenyewe nao watakuwa wanaona wameshinda, lakini ushindi wao una maelezo mengi mno. Ni mechi kama hizi ndo ambazo unatoka kwenye kujadili ushindi wa Simba na pointi tatu zina umuhimu gani kwake alizoongeza, unaanza kujadili matukio ya mchezo jinsi ilivyokuwa. Kuna watu ambao tulikuwa tunatazama nao mpira pale, mashabiki wa Simba, nilikuwa naambia kwamba hivi vitu mara nyingi huwa vinatia doa ushindi wa timu. Yaani watu wanaanza kujadili mambo mengine tena, umeelewa, badala ya ushindi wako. Na ni game ambayo ilikuwa inaonekana kabisa kwenye kushinda ipo, japokuwa ugumu pia nao ulikuwa unaonekana. Mashujaa walitoa changamoto ya kutosha. Aina ya upotezaji waliopoteza Mashujaa ndio hiyo, wanaweza kaenda kajilaumu kwamba hamna goli la open play wamefungwa, labda magoli pia ambayo yamepatikana yangeweza kuwa na maelezo zaidi. Kuna vitu vingi ambavyo wanaweza wakavielezea, na ndio maana unaona hata mchezo unaisha ana trend zaidi Kefa Kayombo kuliko mambo mengine yote ambayo yametokea kwenye mchezo,
Kuliko bwana Christian Lionel Ateba Mbida.
kuliko Ateba aliyeweka mbili, umeelewa, ana trend zaidi Kefa Kayombo kuliko. Lakini yapo matukio ambayo Kefa Kayombo aliyafanya sahihi, yapo ambayo angeweza kufanya vizuri zaidi ya vile alivyofanya, na mambo yalikuwa ni mengi ya mchezo, mambo yalikuwa mengi. Unamsikia Fadlu analalamikia kupoteza muda kwa Mashujaa alikuwa anapoteza muda, that's very true. Kuna muda Mashujaa alikuwa anapoteza muda, ni kweli kabisa, hiyo wala sio uongo. Na hata kuna wengine watakuwa ya, na hata watu wengine walikuwa na staajabu dakika 15 zilizoongezwa, lakini kwa mimi upande wangu naona 15 zilikuwa sawa kutokana na mpira ulivyosimama second half.
Na ukipoteza muda tegemea utaadhibiwa tu. Mm.
Kwa kipindi cha kwanza.
Unajua kwa kipindi cha kwanza dakika 6 ilikuwa uongo, sikuona matukio ambayo yalisimamisha mchezo kwa kuongeza dakika 6. Lakini sasa mara nyingi waga nasemaga kipindi cha kwanza tunakuwa hatuweki sana kwenye consideration ya additional time. Mostly watu wanaangalia kule ambako mpira ulitakiwa kuisha, alafu uliongezaje, kile ulichokiongeza kilikuwa kwenye haki. Mpira ulisimama sana second half, hususan baada kwenye lile tukio la red card.
Yeah.
Kuna muda kuna zile kupoteza muda kawaida zilizokuwa anapoteza Mashujaa, alafu kuna ule mpira uliposimama sasa baada ya red card. Na naelewa kwa nini pia palitumia muda mrefu sana kwenye red card, kwa sababu Kefa hakustahili kutoa red card, halikuwa tukio la red card, na ndio maana limesimamisha kwa muda mrefu sana mpira.
Mm.
Na hata nimpongeze Muntari dakika ya mwisho kutoka uwanjani, nimpongeze kwa hiyo, kwa sababu basically mimi sitoki tena pale, yaani sijui tunafanyaje, sijui, lakini patachukua muda mrefu mpaka kuja kutoka. Kwa hiyo nimpongeze, na ndio maana si wengine mpira pia ulitushinda, kwa sababu kuna vitu kwenye kucheza of course, kwa sababu lazima uwe very professional pale.
Kwenye nini? Kwenye kucheza. Mm.
Ule pale ukubaliane na kile alichokiamua refa afanye nini. By the time ile game ilikuwa na swing kwenye momentum ya Simba, unaona hapo tayari tuko kwenye 1-1, umeona? Alafu the kind of red card ambayo inakuja kutoka. Unajua watu wote tulikuwa tunaangalia mpira pale kwanza tukatolewe kama kuna red card imetoka.
Mm.
Mara red card hii imekuwaje? Kuna nini? Tukio lilotokea ni Muntari kugusa mpira ambao ulikuwa umerudishwa ndani. Mimi ningeelewa red card kama Muntari ndo alitoa mpira nje kuuleta ndani, lakini sio yeye aliyetoa mpira nje kuleta ndani.
Mm.
Kwa hiyo kosa la Muntari lilikuwa ni kuugusa ule mpira ambao umerudishwa ndani.
Na aliugusa wakati mchezaji mwingine aliugusa pia.
Sijui kama naeleweka. Kosa lake lilikuwa ni kuugusa mpira ambao umerudishwa ndani. Angekuwa kwa sababu ilikuwa ni tukio la kona. Shomari Kapombe kashaweka mpira kule kwenye kona. Kuna mpira wa pili umerudishwa uwanjani, I think na ball boy. Kimakosa labda. Kwa hiyo kosa la Muntari kuugusa mpira ambao umesharudishwa ndani ya mchezo. Kwa hiyo anaonekana kama vile wewe unachelewesha mpira. Sio kosa la yellow card. Second yellow. Haikuwa ni kumweka mpira nje kwa sababu yeye kaugusa, hajaushikilia, hajausimamisha yeye.
Na muda huo huo wakati ule mpira ameugusa, kuna mchezaji wa Simba tayari alishaupiga kwa umeenda nje.
It was as simple as that. Lakini kwenda kufanya watu wacheze pungufu kwa dakika zaidi ya 20 sijui kwa sababu ya kitu ambacho kilikuwa avoidable, sikuwa naona kama kuna sense. Ndio maana nimesema nimpongeze Muntari pia kwa dakika ya mwisho kutoka. Licha ya kwamba palitumia muda mrefu mpaka yeye kutoka, lakini nimpongeze tu.
Kwa sababu kwa wengine pale panakuwa kwa kuchagua amani lile timu.
Kwa kuchagua amani.
Japokuwa naye alipotoka tu pale kuelekea kwenye dressing room pale palikuwa na purukushani nyingi, lakini pia hata niwapongeze Mashujaa kwa kuweka utulivu. Hapajatokea yale mambo ya kina Stefano Mwasika wakati ule.
Rabsha.
Najua kipindi kile ya mambo ya kina Stefano Mwasika aliyemkuta mwamuzi.
Watu walikuwa wanachukua ring wanaifunga pale.
Ilikuwa ingekuwa ni rahisi sana. Technical bench, hata Salum Mayanga nimpongeze, hajapata hata njano.
Sawa.
Katulia.
Anwar Binde, rais wa takwimu, kuna vitu pengine uliviona na ukawa.